Kwanza leo tuko hapa airport kuelekea jijini Arusha kwa ajili ya mchezo wa nusu finali, kwa ajili ya mchezo wa finali dhidi ya Coastal Union, na mchezo huu una umuhimu sana kwetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kumaliza ligi salama, lakini sasa tunapokwenda kwenye hatua ya fainali ya kombe la FA inakwenda kukusanya trophies ambazo tumekuwa tukizitarget katika msimu huu, ya ngao ya jamii, ligi kuu ya NBC na sasa fainali ya FA Cup, na Mungu akitujalia, tunaomba Mwenyezi Mungu na tumejiandaa kwa ajili ya ushindi katika mchezo huu.
Okay, simu kamati usajili.
Hakuna barua yoyote wala hakuna plani yoyote ya kumuuza Fiston. Hakuna mjadala kwenye hiyo case, case closed. Fiston yuko hapa, ana mkataba bado mwaka mmoja na ni mchezaji wetu, wala hatuna sababu ya kuzungumza kitu chochote kuhusu hicho, na kama kuna mtu anamhitaji tumwambie kabisa hiyo biashara ipo. Hakuna mchezaji atakayekuwa Arusha. Focus yetu ni kikosi tulichokuwa nacho na ndio hicho kikosi ambacho kinaenda kutupa ubingwa. Hakuna mchezaji mpya atakayekuwa introduced Arusha wala atakayekuwepo kutazama mchezo huu. Nafikiri tournament zote kubwa tutakuwa tumefanikiwa kuzipata na si kwetu ni mafanikio makubwa sana.
Okay, tumeona Morrison amerejea na yeye kwa maongezi yake kupitia vyombo vya habari alivyozungumza kwamba amerudi nyumbani. Je, ina uhusiano na Young Africans?
Nisingependa kuzungumzia mchezaji ambaye sisi hayupo katika, naweza kusema hatujamtangaza au sio mchezaji wetu. Kwa hiyo sijui kurudi kwake, akisema anarudi nyumbani anamaanisha anarudi Yanga, au akisema anarudi nyumbani anamaanisha Simba, au akisema anarudi nyumbani anamaanisha Tanzania. Kwa hiyo I cannot comment kwenye hicho kitu kwa sasa.
Kila mechi nyingi zikimalizika za ushindi wakifungwa, unakuwa mtu wa mwanzo kabisa kwenda kuwapongeza na kuwapa pole wachezaji kwa mchezo. Mechi ya mwisho tumeona uliingia kwenye gari na uliwapongeza wachezaji. Pia wao wamepata Fiston Mayele, labda kidogo unaweza ukazungumza na wananchi Fiston Mayele kuwa na magoli 16 na Mpole kwa 17, labda unaenda kuzungumza na nini kama kumpongeza kama mchezaji wao?
Kwanza tunampongeza George Mpole kwa kuwa mfungaji bora wa ligi, lakini pia tunampongeza Fiston Mayele kwa kuwa mfungaji bora wa klabu ya Young Africans na kuiletea ubingwa wa klabu ya Young Africans with unbeaten. Sisi kwetu tuna malengo ya timu ambayo ni taasisi na Fiston amefanikisha kuleta malengo hayo kwenye klabu yetu. Sisi kwetu Fiston ndio mchango wetu mkubwa sana kwenye timu yetu na tunampongeza kwa alichokifanya. Lakini pia mimi kwangu Fiston Kalala Mayele ndio mchezaji mwenye thamani kubwa kwenye ligi yetu kwa maana ya kuwa na mchango mkubwa kwenye kuiletea timu yake na kupata ubingwa. Lakini pia sio hivyo tu, amekuwa gumzo katika ligi yetu. Kama unataka kuzungumza mchezaji ambaye amezungumzwa na amepokelewa na watu wote Tanzania nzima, huwezi kumwacha Fiston Mayele. Fiston Mayele amepokelewa kanisani, Fiston Mayele amepokelewa msikitini, Fiston Mayele amepokelewa kwenye idara za serikali. Tumeona Fiston Mayele amewekwa kwenye bunge katiba, I mean, bunge la tunasema la budget kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba. Tunamwona Fiston Mayele akitajwa kwenye maeneo kadha wa kadha. Amekuwa kipenzi cha watoto, kipenzi cha kina mama, kipenzi cha wazee. Hakuna mimi kwangu kama Fiston Mayele when it comes to striker. Kwa hiyo nampongeza sana kwa nafasi yake na mchango wake mkubwa umeifanya Young Africans kwa mabingwa, lakini sio mabingwa tu, kwa mabingwa na kutangaza kwa mabingwa wa ligi kuu na kuwa unbeaten. Kwangu mimi is an MVP. Asante.